Rais William Ruto hii leo ameanzisha rasmi hazina ya Hasla ya shilingi bilioni 50 huku akitoa onyo dhidi ya kutumia vibaya fedha hizo. Rais anasema riba ya chini itamsaidia mwananchi wa kawaida kuweza kupata fedha za kuweza kujiendeleza kimaisha. Rais na viongozi wengine wakitetea hazina hiyo dhidi ya wale wanayoikosoa, kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Kuanzia mwanzo wa hafla hii ilikuwa ni dhahiri nani walikuwa walengwa. Wafanyabiashara wadogo walifika kwa wingi katika kituo cha basi cha Green Park palipoandaliwa sherehe ya leo. Kuanzia wauzaji mahindi hadi wale wa miwa pamoja na wauzaji samaki, wote wakiwa na matumaini ya kufaidika kutoka kwa hazina ya Hasla ya shilingi bilioni 50.
Because there are members who are not going to qualify for Hustler Fund because of that credit score. Maybe they'll come to the circle, and because we know them, they operate in the stage and they know each other, we'll be able to give them now the small loans.
Kwa hivyo hiyo 50,000 najua obvious nikichukua nikinunua vitu inaweza kuniachia hata kama ni shilingi 10,000 faida.
Hazina hii ilikuwa mojawapo ya ahadi za Kenya Kwanza katika kampeni za uchaguzi, na ilikuwa ahadi ambayo Rais William Ruto alinuia kutimiza katika muda wa siku 100 ya serikali yake.
Today we are replacing the collateral system that has always been built around title deeds, logbooks and securities. Today we are starting the journey to build a collateral system that is built on credit scoring.
Asante sana. Hazina hiyo ambayo inatolewa kupitia simu ya rununu ina riba ya asilimia 8 kwa mwaka. Wanaotaka fedha hizo watatumia nambari ya 254 kwenye simu zao. Yeyote anayetaka fedha anaweza kupokea kati ya shilingi 500 na 50,000. Mbali na hayo, wenye biashara ndogo au wanaotaka kuanzisha biashara pia wana fursa ya kupata fedha hizi. Wanaochukua mkopo huo wana hadi siku 14 kulipa deni hilo. Hata hivyo, wakosoaji wanasema fedha zinazotolewa na hazina hii haziwezi kuleta tofauti kubwa kwa wanaolengwa. Hata hivyo, serikali inasisitiza kuwa wanaosema hivyo hawana habari kuhusu taswira halisi ya maisha ya mahasla.
Kwa hivyo wale wenye pesa mingi, mabwenyenye na wale watu wa familia kubwa kubwa, nyinyi muende kwa banki hizi kubwa mchukue pesa huko.
80% of those Kenyans on CRB are on CRB because of 1,000 shillings. Majority of them less than 1,000 shillings.
Aidha, rais amewataka wale watakaopokea fedha hizo wawe na umakini wa jinsi ya kuzitumia mbali na kulipa mkopo huo katika muda uliowekwa. Hii amesema ni njia moja ya kuhakikisha kuwa kiasi cha fedha kinachotolewa kitaongezeka kufikia mwezi Februari mwaka ujao. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.